Bwana asifiwe. Niite Evangeliste Michael Mbabazi Héritier. Michael Mbabazi Héritier. Mimi nataongelea juu ya watapeli, le prophète, le faux prophète. Unajua, même si ba prophète ya mingi, ba prophète ya malheur, nyie na nyie muko bagaidi. Sa unaiba mutu kwa ujanja, kutabiria kusema Mungu anasema na hakusema, unawaza nini? Unatabiria mtu kimagonjwa tellement que imani huja kwa kusikia, mtu anakivika na nakuya gonjwa. Unatabiria mtu mauti, kisha unajita prophète juste. Kesho mwenye uliambia atakufa anakufa, puisque ilikuwa mpango wa Mungu kufa, anakufa. Unajiita prophète juste. Mtuonee huruma banabii ya uongo. Mungu anakuya atawapiga. Mungu atawapiga. Sa unatabiria mutu bongo, sa unaambia mutu bongo, unajisikia kae. Unaanza soma maisha ya mutu kule nje, banakupa maisha yake, kisha unakia itabiria, unaimutabiria. Unajifunza genealogie ya mutu, kisha unakia mutabiria. Prophète, unasema mjina la Mungu. Ama nyie gisi munafundishwa Mungu ni tofauti na gisi si wengine tunajua ule Mungu mwenye munachezaka naye. Bila ba prophète, même les faux pasteurs. Pasteur mwenye mulevi, pasteur mwenye musharati, pasteur mwenye divorce, iko na divorce na bibi yake à l'intérêt, à l'issue de filles. C'est-à-dire kama nasema à l'issue de filles, donc tama ashangalia bafie, ashangalia bampya, anaangalia make macho ya pasteur pia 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 haitokaki kumavodo kunyuma ya banamuke, et il veut divorcer avec sa femme à cause de ses intérêts ku banamuke. Pasteur mulevi kwenye kuko pombe ko banamuke. Pasteur mulevi kuna kunya pombe mbufichu. Et en plus de ça, le pasteur là bashajita amo ya kusema ile maandiko verset nasema ne touchez pas à mes oints, ne jugez pas à mes oints. Bashaji kokotele ma verset biblique yenye ku avantage yabo. Donc anajikokotele ma verset biblique yenye kwa avantage yake ya kumprotéger. Mais anasoma tu kale ka passage biblique, hasome pourquoi on avait dit ça, na mwenye alisema vile ni nani, na ilitokana na nini, ilikuwa mumbinu gani, mulengo gani. Mais anajikokotea tu kale, ne jugez pas mes serviteurs. Usikritike batumishi ya Mungu, kwenye unabakritike utalaaniwa pale. Sasa pasteur, wewe njo unatupermettre tukukritike ku matendo yako. Et puis quand tu parles que ne jugez pas, ne touchez pas à mes oints, unayua Mungu alikuwa anatambia Daudi nini pale? Je ne juge pas les pasteurs, je ne juge pas les faux prophètes. Mais s'il vous plaît, tusipatie na sie sasa shetani vya kusema, tusipatie banadamu vya kusema. Un pasteur que j'ai béni, mon pasteur, merci beaucoup Albert, c'est un beau pasteur. Alihubiria thème un jour à notre église, akasema ba pasteur, batumishi ya Mungu, munyo musiache lupala wazi. Alikuwa na mimi naweza kanifuata tanikubali. Alikuwa na thème akasema, wakati unaacha lupala yako wazi weye Elisha, tutaangalia na tutasema batoto bale banalalamika karupara kilupala kilupala, tutasema juu uliacha lupala wazi. S'il vous plaît le pasteur, s'il vous plaît les faux prophètes. We pasteur tena njoo uko unaenda mumanganda, unaenda mumisio yako we peke, tu laisses ta femme. Hotel unapanga pendant un mois toi seul. Ase utachungwa na Roho Mtakatifu. Pasteur, bakakuona uko unakunya pombe, basiseme wewe yako ifo babifiche. Unajua ba pasteur mingi, je peux dire quoi? Unajua ba padiri, pourquoi hata tumuone padiri ko nakunya pombe, hatuwezi critiquer padiri alikunywa pombe. Hapana. Biko na verse yao nabo inabadefendre kunya kidogo. Kunya kidogo lakini usilewe kunya. Kukatolike kukunya pombe haiko problème.
Mais wewe pasteur uko na verset ya kusema usikunywe pombe, mais unakunywa pombe na tusiseme kama unakunywaka pombe. Pasteur ulijurer, unaya kukuwa pasteur ni facile. Ulijurer kukuwa pasteur we peke. Mungu alikuita, unatuambia appel. Alikuita ni appel yako, mena unaanza bafia mukanisa na bafia nje. Wenju unaonaka tu ndogo ndogo bainje. Auone tena kubibi yako. Et d'ailleurs, peut-être ta femme, tu l'as déjà rejetée, tu as divorcé. Asa tusijije pourquoi? Pourtant que nyie njo muna permettre tujije na kukia tuambia mtu akia tangaza mtumishi wako, mtumishi munyumba yako juu ya mabaya yake, ile nyumba antuka amelaaniwa tusa tusa et consort. Mimi naanza pasteur bakasema mabaya yako ni kwako kujiangalia na kusema eske kama niko mwavyo, na kama unakutana uko mwavyo, tu dois changer, tu dois changer. Habakuhukumu mais wanapenda ubadilike parce que on t'aime. Mupombe pasteur huko, mubanamuke pasteur huko, mubulevi pasteur huko, bangi pasteur huko, ba prophète, ba faux prophète. Bon, mais si juger, je ne juge personne, mais je pleure, je pleure. Kanisa leo liko wapi na tunaenda wapi? Même nos évangélistes jeunes, ba évangélistes ba jeunes, yo yo yo, yo, biko banafanya ile kwa masifa zao wenyewe pour envoûter les petites fillettes et les fillettes âgées. Unaya dada yetu nao ule bashakuwa na pupa ya kusema ndaolewa siku gani, ndaolewa, ndaolewa, biko na pupa ya babwana. Maintenant ces évangélistes jeunes njo bana baprofite sasa. Ces prophètes jeunes-là, nos prophètes, les prophètes, les mauvais prophètes, les prophètes diables, les prophètes sataniques, maintenant njo banaprofite wale badada yetu benye biko muhitaji ya babwana. Njo tendaona mukanisa au muministère munayala njo bafille tu. Ele mama abandonné. Bamama badivorce, bamama bashatoka mabunyumba, njo banayala mwile kanisa, mwile prophète, mukama mu ministère, et le prophète là jeune. Ah, Mungu we. Où est-ce qu'on va avec l'église? Kanisa linaenda wapi? Je ne critique personne, si critiquer, mais je coule mes larmes. Inahuzunisha, ninasikitisha. Prophète, unafanya mabaya, banakuona kule, wewe uko prophète, mi niko uko prophète, unafanya mabaya, pombe, busharati, buzinifu, mimba kutoshesha, busharati ya kila siku, wewe njoma, on va te parler. Mwache kutuintimider ya kusema oh, utalaaniwa, utalaaniwa. Wewe peke kwanza unatuma tulaaniwe. Puisque si Dieu me permet nione utukufu kama utufu wako nimelaaniwa. Nikupe exemple, David saa alichezaka manguo ikatoka. Ilikuwa mful, ba mingi balionaka. Eske balilaaniwaka? Baliandikaka mu Biblia mpaka ikasemeka manguo ilimutoka. Balilaaniwa. Oh, munataniambia wakati ya Noe ule Sham, wakati alikiaka angalia utupu wa babake akenda itangaza na kalaaniwa. Bien sûr, aliona utupu akenda itangaza, baba njo akamulaani. Sasa na weye unjua nini upermettre utupu wako ionekane? Tunapatiaka condition, tuna hukumiaka mtoto, tunakatala hukumu baba. Pourquoi alewe mwa ile état na ache utupu wake? C'est-à-dire quoi? Hapashilewa mwa ile état. Tukasema époque ya leo, ile époque ya zamani kie leo. Na ni mfano, kama unapenda mingi niandikie kwa hii namba yangu, ndakuyafunua ile ilitafuta sema nini, ilitafuta sema nini na ilitafuta maanisha nini. Noe kubala vala buchi kubakia wazi mpaka mtoto wake akaona utupu akaenda tangaza. Haiko vile batumishi ya Mungu banatafuta sema oh, nikakuona mwerere nisiseme. C'est vrai, nikakuona mwerere nikakia kuambia utanilaani. C'est vrai. Mpaka leo batumishi ya mingi bananza shindwa tenga watu mukanisa juu banajuana maerreur.
Emenasa banakatala tenga mtu mkanisa na yo hii maerere nikasema huyu ananijua. Emena bakisha juana anashindwa tenga mwenzake. Mbarikiwe, niangazikie hapa kama unapenda mengi.